Every good thing is right things for you. Sio kila kitu kizuri ni kitu sahihi kwako. Kuna nyakati unapaswa ukose ili uweze kupata. Na miongoni mwa nyakati tatu ambazo unapaswa uzipitie ili uhakikishe unakwenda kuyafikia mafanikio yako kwa haraka na wepesi wa hali ya juu, unapaswa upitie nyakati ya kumpoteza unayempenda. Nyakati ya pili, unapaswa upitie nyakati ya kuacha kitu ambacho unakipenda ili ufuate kitu ambacho unakitaka. Nyakati ya tatu ni nyakati ya kutokupata matokeo kwenye jambo ambalo unaliamini. Nyakati hizi tatu ni nyakati unapaswa uzipitie ili uhakikishe unakwenda kuyafikia mafanikio yako kwa haraka na wepesi wa hali ya juu. Kwa nyakati ya kwanza, kama nilivyosema, ni nyakati ya kumpoteza unayempenda. Mara nyingi unaweza ukampoteza unayempenda kwa kuachana au kutengana, au unaweza ukampoteza unayempenda kwa kifo. Kwa hiyo jifunze sana kuwa mtu wa kushukuru kwa kila jambo. Unavyoona kuna mtu ameondolewa, jua ni kusudi la Mungu. Leo unaweza kukosa kitu kizuri lakini ukapata kitu sahihi kwako. Leo unaweza ukamkosa mtu mzuri lakini ukampata mtu ambaye ni sahihi kwako. Kwa hiyo jifunze sana kuwa mtu wa kushukuru. Jifunze sana kuwa mtu wa kushukuru kwa kila jambo. Nyakati ya pili ambayo unapaswa uipitie ili uhakikishe unakwenda kuyafikia mafanikio yako kwa haraka na wepesi wa hali ya juu, ni nyakati ya kutopata matokeo kwenye jambo ambalo unaliamini. Mara nyingi unaweza ukawa unaamini katika biashara fulani, unaweza ukawa unaamini katika kipaji fulani, lakini usipate matokeo kama uliokuwa unatarajia. Kwa hiyo jifunze sana kuwa mtu wa kuvumilia, usikate tamaa. Mara nyingi kitu ambacho unakipenda na una uwezo nacho hakiwezi kulipa unapokuwa unaanza. Kwa hiyo siku zote unapaswa uvumilie, siku moja kitakuja kulipa tena kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo jifunze sana kuwa mtu wa kuvumilia unaposhindwa kupata matokeo kwenye jambo ambalo unaliamini. Nyakati ya tatu ni nyakati ya kuacha kitu ambacho unakipenda ili ufuate kitu ambacho unakitaka. Kwa maana kuna nyakati unapaswa uache kitu ambacho unakipenda lakini huna uwezo nacho, ili ufuate kitu ambacho unakipenda na una uwezo nacho. Kwa hiyo nyakati hizi unapaswa uzipitie ili kuhakikisha unakwenda kuyafikia mafanikio yako kwa haraka na wepesi wa hali ya juu. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki.